Jina langu naitwa Yosam Kohoje mwana wa Ntigahera. Swali langu, nimesikia kwanza kwamba umeme wanaelekeza kwanza kwenye nyumba za bati. Sasa mfano mimi niko karibu na barabara kubwa na niko ndani ya mita 20 na hapo hapo na nyumba ya majani. Je, naweza kuruhusiwa kwa muda huu kuchukua umeme huo? Asante sana, narudisha.
Sio kwamba utakosa, isipokuwa kwa mtu mwenye nyumba ya majani tutataka pale itakapokuja kukaa mita, si ndio ndugu zangu? Itakapokuja kukaa mita pale, at least kuwe kuna bati, kwingine majani yaendelee, si ndio? Sababu ni agizo la serikali kupeleka pia umeme hata kwa nyumba za nyasi, si ndio? Sasa sisi kama wataalamu tunashauri kwamba pale kwenye nyumba ya nyasi, mahali ambapo mita itakuja kushukia pale, si ndio? Maana ile mita inakuwa na moto, tunakusihi uwe umeweka at least hata bati moja au mbili, si ndio? Ili kusudi kuokoa zile cheche zinapokuwa zinapiga zinaishia kwenye bati. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ukiwa na nyumba ya majani kama ilivyo agizo la serikali, tutakupatia umeme, lakini pale tutakapokuwa tunaweka ile mita yetu, tungeomba kuwe kuna bati, uandae kwa ajili ya nini? Ya bati, kusudi na wewe nyumba yako ya majani ipate nini? Ipate umeme. Nafikiri nitakuwa nimejibu. Kwa nini tunapita katika vijiji kutoa elimu hii? Kwanza ni agizo la serikali na lazima tutekeleze, lakini pia kumetokea malalamiko mengi kwa wananchi kwamba wamekuwa wakihujumiwa. Miradi hii ya serikali inapokuwa inakwenda katika vijiji mahali ambapo watu hawana elimu, kumejitokeza pia vishoka ambao wanakwenda kuwadanganya wananchi kutoa pesa kusudi wapatiwe umeme. Lakini miradi hii imegharamiwa na serikali, na sisi tunakuja hapa tunakuja kutoa utaratibu namna wananchi wanapaswa kupata huduma hii, lakini kwa gharama ile ambayo serikali imeelekeza. Changamoto ni wananchi kutojua athari pia za umeme, lakini pia kujua gharama halisi ya kupata huduma hii ya umeme. Lakini pia wananchi wangependa wawe karibu na mtoa huduma ambaye ni TANESCO mwenyewe. Asante. Wito wangu kwanza, tuwasiliane na wananchi. Tunataka kuwa karibu na wananchi ili tujue changamoto zao. Kuna changamoto zingine ambazo unaweza kuongea kwenye mkutano usiipate, lakini kwa kadri mradi unavyozidi kuendelea changamoto zinazaliwa, na sisi tungependa kuzikabili changamoto hizo. Ndio maana tunataka kuwa karibu na wananchi. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tumeigundua katika miradi hii ni kwamba kwa kadri miradi hii inavyozidi kwenda, wananchi wanahitaji sana umeme. Na kwa sababu wanahitaji sana umeme, na unakuta maeneo, kwa sababu serikali inapokuwa inatoa kwa tunasema kwa kiwango, kwamba labda tuna kijiji kina vitongoji 7, lakini kwa hii awamu ya kwanza unakuta vimepata labda vitongoji 4, vibaki 3. Lakini utagundua kwamba hata wale ambao wako vitongoji vilivyobaki wanataka pia wapate kwa sasa hivi. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakabiliana katika miradi hii.